Riwaya nyingine iliyopokewa na Alimamu Albaqir salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, huwa min kulli dhi mahramin min ummin au ukhtin au ammatin au khalatin. Dhihar inatimia kwa kumtaja mwanamke yeyote ambaye ni mahramu yako, ni haramu kwako kumuoa. Min ummin, akiwa ni mama, ukisema anti alayya ka dhahri ummi, au ukhtin, au ukisema anti alayya ka dhahri ukhti, kama mgongo wa dada yangu, au ammati, au mgongo wa shangazi langu, au khalati, au mgongo wa mama yangu mdogo. Zote hizi zitakuwa ni hukumu za dhihar. Na pale aliposema min nasabin au ridhain, awe ni mama wa nasabu aliyekuzaa au mama wa kunyonya, ni kutokana na riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema yahrumu min arridhai ma yahrumu min an-nasab, ni haramu kwa kunyonya yale ambayo ni haramu kwa nasabu. Yani mtu ambaye udugu wake ni wa kunyonya ni haramu kumuoa kama ambavyo ni haramu kumuoa mtu ambaye udugu wako ni wa nasabu. Kwa hiyo hata katika dhihari vile vile hukumu ya mwanamke ambaye ni ndugu yako kwa kunyonya ni sawa na hukumu ya mwanamke ambaye ni ndugu yako kwa nasabu, kwa kuzaliwa. Haya ndiyo yanayohusika na dhihari kwa mukhtasar. Swali ambalo linakuja ni nani ambaye akisema maneno haya atawajibikiwa na hukumu ya dhihari? Katika talaka kuna masharti, mume awe hivi, mke awe hivi. Je, katika dhihari mwanamume yeyote akisema anti alayya kadhahari ummi anakuwa ni haramu kwa mkewe au la? Je, mwanamke yeyote akiambiwa hivi anakuwa haramu kwa mumewe au la? Kwa upande wa mwanamume ambaye akimwambia maneno haya mkewe anakuwa haramu kwa mkewe, kwanza anyakuna balighan, awe ni baligh, asiwe ni mtoto mdogo. Aqilan, tena awe na akili timamu. Qasidan, awe amekusudia kutamka yale maneno, isiwe ameyatamka kwa kusahau au kwa mzaha. Tena awe ni mukhtaran, awe ameyasema kwa khiari yake, kwa makusudio yake, bila ya kutenzwa nguvu. Vile vile mke, alla takuna fi hali alhaidhi wan nifasi, asiwe katika hali ya haidhi na nifasi wakati akiambiwa maneno haya. Vile vile alla tuqaa fi tuhuril adhihar, isiwe ameingiliwa katika tahara, kama kwenye talaka. Kwenye talaka hairuhusiwi ukumwingilia mke alafu ukampa talaka, na kwenye dhihari vile vile, akiwa kwenye tahara ukimwingilia alafu ukitamka dhihari haitatimia. Vile vile an yasmaa dhihara rajulani adlani, hiyo dhihar, hayo maneno anti alayya kadhahari ummi, yasikiwe na wanaume wawili waadilifu. Hukumu yake ni nini? Mwanamme anapomwambia mkewe anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu au dada yangu au binti yangu, pale pale mwanamke yule anakuwa ni haramu kwako kulala naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatiliza wanaosema hivi. Wewe umesema kwamba huyu ni sawa na mama yako, huwezi kulala na mama yako, kwa hiyo anakuwa ni haramu.